Shirika la Reli Tanzania TRC limetoa taarifa kuwa treni ya abiria yenye nambari Y14 ikiwa na kichwa cha treni nambari 9002, mabewa 12 ya abiria, bewa moja la vifurushi yani parcels na bewa moja la breki imepata ajali kati ya stesheni ya Kazuramimba na Uvinza mkoani Kigoma majira saa 7:30 leo usiku. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 28 mwaka 2024 na mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mbaruku amesema ajali baada ya mabehewa 6 ya treni kuacha njia na kupelekea majeruhi 70, wanawake ni 26 na wanaume ni 44. Treni ilikuwa na jumla ya abiria 571 wakisafiri kutoka Kigoma kuelekea mkoa wa Tabora, Dodoma, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. TRC kwa kushirikiana na kitengo cha afya cha mkoa wa Kigoma walifanikiwa kuwapeleka majeruhi katika hospitali ya wilaya ya Uvinza kwa ajili ya matibabu. Hali za afya za abiria zinaendelea kuimarika. Majeruhi 57 tayari wameruhusiwa, 8 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Uvinza na 5 wamehamishiwa hospitali ya Maweni kwa ajili ya matibabu zaidi. Treni iliendelea na safari kuelekea mkoa wa Tabora, Dodoma, Morogoro, Pwani na jijini Dar es Salaam. Shirika linawapa pole majeruhi na kuendelea na jitihada za kuwahudumia. Hakuna taarifa ya vifo vilivyotokana na ajali hiyo. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye shirika la reli Tanzania TRC limetoa taarifa kwa treni ya abiria yenye nambari Y14 ikiwa na kichwa cha abiria chenye nambari 9002, mabewa 12 ya abiria, bewa moja la vifurushi yani parcel na bewa moja la breki imepata ajali kati ya stesheni ya Kazuramimba na Uvinza mkoani Kigoma majira saa 7:30 usiku. Rais atoa mkono wa pole milioni 30 kwa vifo vya watoto 6. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa mkono wa pole na rambirambi ya shilingi milioni 30 kufuatia vifo vya watoto 6 vya wanafunzi wa shule ya msingi ya Uchuna wilayani Rorya mkoani Mara ambao wote ni wasichana, vilivyotokana na kunasa katika tope ndani ya bwawa la skimu ya kilimo katika kijiji cha Uchuna wilayani humo. Akiwasilisha rambirambi hilo, mkuu wa wilaya Rorya Juma Chikoka amesema kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha hizo zimetolewa kwa kila familia ya watoto aliyefariki dunia, ambapo kila familia itapata shilingi milioni 5. Ni taarifa kutoka huko Rorya. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa mkono wa pole na rambirambi ya shilingi milioni 30 kufuatia vifo vya watoto 6 wanafunzi wa shule ya msingi ya Uchuna wilayani Rorya mkoani Mara ambao wote ni wasichana, vilivyotokana na kunasa katika tope ndani ya bwawa la skimu ya kilimo katika kijiji cha Uchuna wilayani humo. Viongozi msikamate watu bila sababu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wakiwemo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaotumia nguvu na mamlaka kukamata wananchi pasipokuwa na sababu za msingi, jambo ambalo amelitaja kuwa ni ukiukwaji wa taratibu za kisheria. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amekemea hilo kufuatia hoja ya dharura iliyowasilishwa bungeni na mbunge wa jimbo la Mlimba Godwin Kunambi, akiomba wabunge wenzake kujadili kamata kamata ya kutumia nguvu na mamlaka iliyofanywa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hapa nchini, huku akihusisha tukio la watu 16 wakiwemo viongozi wa kata na kijiji kukamatwa kwa amri ya mkuu wa wilaya Kilombero huko mkoani Morogoro. Agasti 26 mwaka 2024, Mheshimiwa DC Kilombero akiwa kwenye ziara yake kata ya Mbingu kijiji cha Chiwachiwa akienda kusikiliza migogoro ya ardhi baina ya msitu wa hifadhi wa TSF na wananchi wa kijiji cha Chiwachiwa. Akiwa kwenye mkutano wa hadhara, diwani aliweka hoja ya kutaka codify hoja hii ilimpelekea DC kusema anamharibia mkutano wake na akaagiza kamata kamata, weka ndani diwani, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji na baadhi ya watu 11. Mpaka sasa anavyozungumza bado wako ndani. Kufuatia hoja hiyo, spika wa bunge Daktari Tulia Ackson amemwomba waziri mkuu ya kufuatilia sababu zilizopelekea kukamatwa kwa watu hao ili bunge na mbunge ajulishe sababu za watu kukamatwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wakiwemo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaotumia nguvu na mamlaka kukamata wananchi pasipokuwa na sababu za msingi, jambo ambalo amelitaja kuwa ni ukiukwaji wa taratibu za kisheria. Naye waliomuua Mirembe wahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Washtakiwa watatu kati ya wanne waliokuwa wakishtakiwa kwa kosa la mauaji ya aliyekuwa mfanyakazi wa mgodi wa GGM Mirembe Suleimani mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Geita wamekutwa na hatia kwa kutenda kosa la mauaji na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Akisoma hukumu hiyo iliyosomwa asubuhi ya leo Agosti 27 mwaka 2024, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Geita Kevin Mwina amesema kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama imewatia hatiani washtakiwa wote kuanzia wa kwanza hadi watatu na kumwachia huru mshtakiwa wa nne Musa Lubingo. Waliokutwa na hatiani katika kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 ni Dai Fati Maunga mwenye umri wa miaka 30, Safari la Bingo mwenye umri wa miaka 54 na Genja Deusi Pastori. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Mwina amesema mambo muhimu ya kuzingatia ni kama kweli Mirembe alifariki, kifo kilikuwa cha kawaida au la, walioshtakiwa kama ndio waliohusika na kama mauaji hayo yalikuwa ya kukusudia, ambapo amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo hakuna ubishani kuwa Mirembe alifariki na mwili wake ulikutwa na majeraha kama ulivyothibitishwa na shahidi wa sita aliyekuwa daktari aliyeufanyia mwili huo uchunguzi. Sanjari na daktari aliyethibitisha kwa kutoa hati ya uchunguzi wa mwili, pia shahidi wa nne aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mwatubile amethibitisha kukuta mwili kwenye nyumba zake zilizokuwa zinajengwa, hivyo hakuna shaka ya kuwa Mirembe alifariki. Ni taarifa kutoka huko mjini Geita. Hatimaye washtakiwa watatu kati ya wanne waliokuwa wakishtakiwa kwa kosa la mauaji ya aliyekuwa mfanyakazi wa mgodi wa GGM Mirembe Suleimani mwenye miaka 43 mkazi wa Geita wamekutwa na hatia kwa kutenda kosa la mauaji na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Tundu Lissu akitaka gari jipya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM tutamchangia. Katibu wa NEC siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amempongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa kupokea shilingi milioni 5.3 alizopewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kumchangia kurekebisha gari alilopigwa nalo risasi, huku akisema hata kama akitaka gari jipya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM tutamchangia na kumsaidia. Akiongea akiwa kwenye ziara yake ya kusikiliza kero wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam, Amos Makalla alisema tumeanzisha harambee ya kumsaidia gari lake kutengeneza Tundu Lissu. Nawashukuru sana wana CCM na nawashukuru sana wana Mwanza kwa kukubali harambee ile. Tulipata milioni 5.3. Nikamtumia mtani wangu Tundu Lissu na yeye akanijibu asante sana na nitatengeneza gari langu. Kama matengenezo yatamsumbua sana, hata akitaka jipya sisi tutachanga, tutamsaidia Tundu Lissu. Na sisi tupo tayari, hata akiniita sasa mtani wake nifanye harambee tumchangie apate gari jipya ili aendelee na kazi. Tutaendelea kuwasaidia na sisi tunathibitisha FOR za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kusaidiana na kuvumiliana. Amos Makalla aliendelea kusema kuwa na mimi nafurahi baada ya kuchanga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakasema Lissu hawezi kupokea hela, tukahakikisha tunazirudisha, kwani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nyie tuliwachangia, tumewachangia na tumewachangia, tumemchangia Lissu kama Lissu na tunampongeza Lissu. Akasema nimepokea na natambua mchango huu, nimechangiwa kama mtu yeyote. Hata wakati ule nilipopata matatizo nilichangiwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaonijua na wasionijua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa NEC siasa, itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amempongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa kupokea shilingi milioni 5.3 alizopewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kumchangia kurekebisha gari aliyopigwa nalo risasi, huku akisema hata kama akitaka gari jipya, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM tutamchangia Tundu Lissu ili apate gari hilo. Miili 9 yafukuliwa kwa mganga, vifo vyafikia 10. Jeshi la Polisi Tanzania limesema baada ya kuendelea na uchunguzi na mahojiano kuhusu vifo vya watu watatu ambao miili yao ilifukuliwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Nkamba Kasubi mkoani Singida, hatimaye jana Agosti 27 mwaka 2024 mganga huyo alikubali kuwaongoza polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Polobaguma, tarafa ya Kawantolo, wilaya ya Nchemba mkoani Dodoma, na kuonyesha mashimo mengine 6 ambayo walifukia watu wengine wakiwemo watoto waliouawa na kuwazika na kufanya miili iliyofukuliwa kwa mganga kufikia 9, huku mwili mwingine wa 10 ukiokotwa porini. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 28 mwaka 2024 na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime imesema baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika ilipatikana miili ya Seni Janabi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Polomaguma, ambaye alipotea toka Machi 3 mwaka 2024 na walidai kumuua na kumzika Aprili 24 mwaka 2024. Mwili mwingine ni Muhammad Juma mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Nyamakubi A, mkoa wa Singida, ambaye alipotea Mei 15 mwaka 2024. Na wao wameeleza walimuua kwa kumnyonga kisha kumzika. David Msanku mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Gawidu mkoani Manyara, ambaye alipotea Mei 27 mwaka 2024, na baada ya kumuua walimchoma mwili wake moto kisha majivu yake kuyahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake ilikamatwa nayo Miraji Shabani Nyalandu alijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wamekamatwa mfululizo na askari polisi. Mwingine ni Ramazani Yusufu mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kidika mkoani Manyara, ambaye walimuua Aprili mwaka 2024. Mweka Kasubi umri wake ni miezi 4. Mtoto huyu ni wa huyo mganga wa kienyeji ambaye aliuawa Machi mwaka 2023. Maka Selemani Shabani Nyalandu umri miezi 2 aliuawa Juni mwaka 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Selemani Shabani Nyalandu maarufu kama Ango. Watoto wao walizikwa wakiwa kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramazani Bakari Kilesa mwenye umri wa miaka 80 mkazi wa Polmaguma na kumtupa mwili wake katika pori la akiba Swanga Swanga. Maiti yake ilipatikana Julai 25 mwaka 2024, lakini ilikuwa haijaharibika kwa aliuawa na watuhumiwa hawa hadi jana walipokiri kumuua na kueleza sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyama pori. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, baada ya kuendelea na uchunguzi na mahojiano kuhusu vifo vya watu watatu ambao miili yao ilifukuliwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Nkamba Kasubi mkoani Singida, hatimaye jana Agosti 27 mwaka 2024 mganga huyo alikubali kuwaongoza polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Polomaguma, tarafa ya Kwamtolo, wilaya ya Nchemba mkoani Dodoma, na kuonyesha mashimo mengine 6 ambao walifukia watu wengine wakiwemo watoto waliowaua na kuwazika na kufanya miili iliyofukuliwa kwa mganga kufikia 9, huku mwili mwingine wa 10 uliokotwa porini. Polisi yazuia mikutano ya Chama cha Mapinduzi CCM huko Ngorongoro. Jeshi la Polisi Tanzania wilaya ya Ngorongoro limezuia mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyopangwa kufanyika wilayani humo kuanzia Agosti 29 mwaka 2024 hadi Septemba 15 mwaka 2024, ikiongozwa na katibu wa NEC siasa, itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla. Barua kutoka ofisi ya mkuu wa polisi OCD Ngorongoro iliyojibu maombi ya Chama cha Mapinduzi CCM ilisema kutokana na shughuli za kuimarisha usalama zinazoendelea katika maeneo mlioomba kufanyia mikutano, tunawajulisha kuwa tumesitisha mikutano yote na mikusanyiko ya watu katika maeneo hayo hadi hapo tutakapo toa tangazo.
Ni taarifa kutoka huko Ngorongoro. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania wilaya ya Ngorongoro limezuia mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyofanywa kufanyika wilayani humo kuanzia Agosti 29 mwaka 2024 hadi Septemba 15 mwaka 2024, ikiongozwa na katibu wa NEC siasa, itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa.